Wale mende ambao unakuwa unafuga unawapata wapi?
Wale mbegu nilichukua SUA ambapo ni Morogoro.
Au unachukua mbegu afu then unaweka, then wanazaliana, wanakuwa wanazaliana, wanaendelea kuzaliana.
Yeah. Ndio naanza kufuga ya. Yeah.
Kwa ajili ya nini?
Mende ni chakula.
Yeah. Kwa ajili ya chakula.
Yeah.
Unakula mende?
Nakula ya.
Unamkula na mlo gani?
Unavyojisikia maana ni kama mboga tu ya kawaida. Kwa hiyo ni unaweza ukaeka nazi kwa rosti, kwa kumkaanga.
Wow.
Yeah.
Kamlia na ugali au wali.
Yeah.
Mimi natamani kujua ilianzia wapi.
Oh my God.
How did it start? Ni ulikutana tu na mende mmoja ukamla, au kuna sehemu ulienda ukakuta watu wanakula ukaonjeshwa ikawa ndo moja kwa moja, ilikuwaje?
Unajua mimi ni mjasiriamali
Of course.
What?
na napenda sana kufuga.
Yeah.
Kwa hiyo nilianza kufuga kuku, nikafata bata, lakini walikuwa na mambo fulani hivi, yani wana magonjwa magonjwa ya mara kwa mara. Kwa hiyo nikajikuta na ya nikajikuta sipati faida yani.
True that.
Yeah.
By the way, sifa moja ya mende ni mdudu ambaye ameishi, yani mdudu anayeongoza kwa kuishi miaka mingi kuliko wadudu wengine wote.
Yeah, kama ukimtunza vizuri.
Yes, yani ni kwamba inaweza ikadondoka bomu la nuclear hapa, lakini mende akasurvive.
Yeah.
Viumbe vingine vyote vikadanchi.
Tibwa, unapoelekea na hiyo research yako, sijui uta search kwamba huyu nimtilie pilipili manga ama nimtilie sijui ndimu tu atatosha.
Sasa bibi hapa yeye anawala kama senene.
Maana ndo ushakula ulisha no.
Ushakula senene?
Wadudu mimi jamani, jamani njaa haijanifikia hapo, lakini so far hivyo. So siku yako ya kwanza kula mende ulimwandaa mwenyewe, ulikula mahali?
Nilimwandaa mwenyewe.
Oh my God. Walikuwa wangapi?
Waga nachukua 10, 15.
Au that, oya.
How do you capture them? Kwa sababu sisi hapa mende tunawarushiaga malapa.
No.
Sasa kwako unamchukuaje bila yeye kukaa hivi?
Ye ndio hicho nachosema kwamba yeye akiwa ndani akiweza kapita mende hapo ra akamwai akamla akasema right.
Mate akamtoka, akaona dinner.
Hapana, sio wale ambao wao wanaonekana kwenye maeneo ya majumbani.
Wale wa kufuga ni wakuwaga ni proper.
Yeah, wale ndo special.
Tunawatofautishaje?
Wale wa majumbani kwanza naweza nikasema kwamba sio wazuri kwa kuwala, kwa sababu mende hazalishi ugonjwa, ila mende anabeba ugonjwa.
Anabeba.
Kwa hiyo ukimweka vizuri mende kama jinsi ambavyo unavyowafuga mimi, huwezi ukapata madhara. Kwa hiyo wale wa nyumbani sio wazuri kwa kula.
Wateja wako unawapataje rafiki yangu?
Wateja wangu ni Wachina na baadhi ya Watanzania wanakula, na pia wafugaji wa kuku.
Makabila gani ya Kitanzania yanakula?
Wote tu.
Wote.
Yeah.
Wachaga nini wako huko ndani? Jamani Wachaga tumeshafikia mahali tunakula mende sasa hivi jamani.
Yeah, wana.
Shilingi ngapi mende mmoja?
Mende mmoja 1000.
Unauza moja moja au unauza kwa kilo?
No, moja na kilo. Yeah.
Mmoja na kilo.
Mmoja 1000.
Mmoja anafaa kwenye, anaweza kuweka kwenye mshikaki au kupikwa ni kwenye nazi nazi tu.
Labda watano kwenye mshikaki.
Unatoa yale mabawa mabawa.
Ambao anatoa, yeah, miguu na mwenyewe yule namwacha.
Na anaweza akaishi muda gani kwenye
Sasa Maria, hapo huko nakuelekea ndio kule kwenye mango piko sijui nini nini. Huko ndio nakuelekea sasa. Kwanza unaweza ukajikuta sasa na wewe ukawa ni hobby na wewe ukawa ni delicacy.
Hapana jamani.
Anyway, sawa. Ngoma yako inaitwaje?
Ngoma yangu inaitwa Sina.
Sina.
Yeah.
Una mende.
Hii ni ngoma yako ya kwanza.
Yeah.
Nini huna? Huna nini?
Hana mende.
Huna nini?
Sina nyimbo ambayo inazungumzia mapenzi. Yeah, kutendwa.
Mpenzi wako anachukuliaje hali ya wewe kula na nini
Una mpenzi, una mpenzi, una boyfriend?
Hapana, sina mpenzi.
Hauna? Mliachana kwa sababu alivyosikia mafuga mende au ilikuwa?
Hapana, basi tu tuliachana muda kabla hata ya kuanza.
Kabla hata kuanza.
Yeah.
Alright. Kwa hiyo sasa hivi hauko kwenye mahusiano.
Kabisa.
Unatakiwa ule mende wangapi ili uweze kushiba?
T-boy.
Hauwezi kwanza kula mende peke yake.
Yes.
Inabidi labda uwe na mkate. Sometimes huwa nafanya kama baga hivi.
Unajuaje ameiva?
Ugali.
Akiwa mgumu au akilainika?
Anakuwa ananukia
Ananukia.
zaidi ya kuku.
Samahani, naomba nikuulize swali.
No.
Ni biashara ambayo tayari imeshakuingizia mafanikio mengi.
Yaani hali ya juu.
Yeah, mengi.
Hivi kilo ni shilingi ngapi tuseme kilo ya mende?
Kilo 70.
70,000 za Kitanzania.
Yeah. Yeah.
Yaani ngoja kwanza, 10,000 zikipangana zikiwa 7, nikupe unipe kilo la mende.
7, yeah.
Kilo ni nyingi.
Wako hai ama unanipa mshafariki?
Wako hai.
Mimi ndo nikawa ponde ponde.
Yeah.
Unawavunja vichwa unawafanya jamani?
Unakoelekea sasa utataka kujua hadi mboga. Tunawachemsha wale.
T-boy, T-boy, T-boy.
Tena ukichemsha ndo watamu.
Kwa sababu amesema pia mabawa hawana nini.
Na unawatoa mwenyewe, una disconnect mwenyewe.
Ambao wanatoa.
Ile miguu yao vipi?
Okay.
Unaipunguza nayo pia kwa sababu miguu ina miba miba.
Miguu ndio inakuwa mitamu sana.